Bwana, tuko Lamata Village, ni siku special kabisa ambayo wao wameamua kuita back to school. And of course Maimartha amefika hapa naye, tuzungumze naye maili matatu, mji wa moto sana huu. Mwaka umeanza na heka heka nyingi, atuambie Maimartha naye, maana si mnamjua naye heka heka zake. Habari ya yeye Maimartha?
Mwenyezi Mungu ni mwaminifu. Heri ya mwaka mpya.
Sisi tunashukuru tumeona, sijui na wewe.
Nashukuru sana.
Tuanzie hapa kwanza, back to school, alafu sasa tuende kwenye mambo yetu. Umekuja hapa kwanza kitu gani umefarijika kuona na back to school umeona wanafunzi hapa, kitu gani ambacho unaona kishule shule ilikuwa yoma?
Ndio. Kwanza nimefurahishwa na upendo ambao moja kwa moja mastaa hawa wanao. Lamata Village, haswa kupitia tamthilia ya Jua Kali, ni wasanii ambao kiukweli wana upendo, wana umoja. Tunawashukuru sana pia kwa kutualika. Of course ni wakati mwingine tunakuja kukutana nao. Wao ni mastaa ambao pia na mimi kama mwanahabari tunafanya nao kazi. Kwa hiyo mwaka umeanza vizuri na sisi tunawapongeza kwa hii back to school na tuko pamoja nao.
Sasa umeongea neno mwaka huu umeanza, na kweli mwaka umeanza na heka heka Maimartha.
Ndio.
Nafikiri na wewe kuna neno ulitia mara baada ya mke wa Said Fella mkubwa huyu, baada ya kusema bwana, mimi mume wangu anaumwa muda, lakini aliyowasaidia sasa hivi hamna hata mmoja ambaye ajitokeza kumsaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakaibuka wengine ikiwemo na Dudu Baya, akaibuka naye akapiga nondo zake kwamba bwana, Mkubwa Fella alidhulumu watu, mnajua. Kwa hiyo zile dhulma zile ndo zinafanya watu wengine sasa hivi wanamkataa, zinafanya wengine kila mtu anafanya mambo yake, atalipwa kwa alichokipanda. Tunaomba neno lako Maimartha mwenyewe.
Kwa maneno ya Dudu Baya hayo uliyoyasema, aliyozungumza kwa mgonjwa ambaye anatafuta ahueni, hayampi matumaini. Unajua sisi ni binadamu, mwisho wa siku maradhi tumeumbiwa. Anapotokea mwenzetu mmoja kati yetu akapata maradhi, kuna maneno ya kumwambia, yamkini inawezekana ikawa ni sawa, ni kweli alifanya au si kweli, lakini kuna maneno ya kumwambia, japo majirani, wafuasi wa Mkubwa Fella wana malalamiko mengi, na nimepokea simu leo, wana malalamiko mengi mengi, na wanamlalamikia mke wa Fella.
Bwana.
Ni mwanamke mwenzangu, nampa pole sana, yupo katika wakati mgumu. Hakuna mtihani mkubwa duniani kama mke kumuuguza mume, lakini wafuasi wa Fella wana malalamiko mno, tena wanatafuta wasaa, wanataka wazungumze hadharani, dhahiri shahiri. Wanasema kwamba Sweet Fella pamoja na jitihada zake zote ambazo mimi nimeziona kwamba anamjali mumewe na kuhangaika naye, lakini wafuasi wanasema hamjali. Na inasemekana kuna ndugu wa Fella walienda kumchukua baada ya kuambiwa kwamba manyanyaso yamezidi, walienda kumchukua kaka yetu Mkubwa Fella.
Acha bwana.
Sweet Fella akawazuia, na lengo likuwa familia ya Fella wamchukue Fella wampeleke Kibaha, yasemekana huko ndio kwao.
Ndio.
Na si hayo tu, inasemekana mke wa Mkubwa Fella anafanya mambo ambayo sio, lakini mambo yangu napenda kuwa ya ushahidi. Kwa hiyo nimewasikia, kuna vitu nimeona vina relate, lakini tumpe nafasi mke wa Mkubwa Fella. Ninapoongea hapa ananitazama, ni mwanamke mwenzangu, tumpe nafasi. Tumuombe pia. Kuuguza mgonjwa sio mchezo. Kaka yetu inasemekana hakai, hasimami, hatembei. Tumuombee kaka yetu, maradhi ni kwa kila mtu. Kwa hiyo pia sio jambo dogo. Mwanamke yule anafanya yale ambayo anapaswa, lakini tumuombee, sio kazi rahisi. Kwa hiyo mtihani upo.
Kwa hiyo ndugu ndo wamesema kwamba anamnyanyasa Said Fella.
Ndio, na walienda kumfuata ili wampeleke Kibaha, lakini Sweet Fella akawakatalia.
Kwa nini sasa afanye hivyo? Au labda kwa sababu yale maslahi ya watu kumsaidia mgonjwa wake.
Wajua hata kwenye jambo la kidini tunapokula kiapo pale siku ya ndoa, Kwa maradhi, kwa raha, na mpaka kifo kitutenganishe.
Sasa.
Nadhani mkewe yuko sawa, lakini yako mambo mengine kama binadamu. Jamani, kizuri hakikosi kasoro. Tusimuandame yule dada kiasi cha kwamba tukasahau mema yake. Tumtazame anapokosea, tumuhimize, tuende naye sawa ili kaka yetu Fella arudi kwenye sia yake. By the way, naambiwa msanii Diamond Platnumz amekuwa akitoa mamilioni ya pesa karibu kila mwezi.
Bwana.
Wafuasi wanasema Sweet Fella asimchafue Diamond Platnumz. Inasemekana miezi kadhaa nyuma Diamond amekuwa akitoa zaidi ya milioni 15 kila mwezi.
Du, kila mwezi.
Kila
Na mbona akasema siku hizi hatoi tena?
amegundua kuna baadhi ya sintofahamu ameziona. Nadhani amesubiri kidogo aone hali itakapokuwa sawa, mambo yaende vizuri. Narudia tena, Sweet Fella ni mwanamke ambaye anampenda mmewe, anajitahidi sana. Tusimuache serikali yetu, tumshike mkono mwanamke huyu na mumewe na familia ya mumewe ili kaka yetu aweze kusimama.
Nasikia kuna watu wanasema wamemuona alienda kwenye kibao kata sijui. Sasa jamani, mtu akigusa asiende au kuna tatizo hapo?
Si kibao kata tu, tunaambiwa anashinda Maua Temeke, ana rafiki yake mmoja DJ.
Aha.
Kwa hiyo tumpe nafasi. Tumpe nafasi Sweet Fella. Anampenda mumewe, kasimama naye kwa mengi. Tumpe nafasi, tusimchokore chokore sana akakosa nguvu ya kumuuguza huyu bwana.
Okay. Miongoni mwa watu pia ambao wamekuwa wakinyoshewa vidole ni pamoja na msanii wa muziki wa Bongo Flava Aslay.
Ndio. Ndio, ndio.
Watu wanadai kwamba kwa yote ambayo yanaendelea bado Aslay hajasikika hata akiongea chochote wala kumsaidia yule mzee. Una lipi ambalo unaweza kuzungumza kutokana na hawa ambao wanadai namna hii?
Kwa Aslay inawezekana kabisa kukawa kuna jambo. Kokoro tumezisikia kwa muda mrefu, inawezekana kabisa kukawa kuna jambo, lakini mimi nimuhimize Aslay ni muungwana, mstaarabu, ni wakati sasa wa kuhakikisha tofauti zote anazizika, tuwe wamoja, tuhakikishe kaka yetu mkubwa Fella anasimama tena. Na ndio wakati pia wa kuzungumza na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu alikuwa nasi kwenye makampeni tofauti tofauti, alisimamia, alikuwa diwani kule Kilungule na mengineyo. Kwa hiyo ni wakati wa kusimama naye, tuende naye pamoja, tuhakikishe mkubwa Fella anasimama tena.
Sahihi kabisa.
Hili jambo limechukua picha mpya baada ya kuja mitandaoni, kwa sababu sasa hivi tumeshuhudia ugomvi ni kama umeswitch tena, umekuwa wa Dudubaya na Mwijaku. Maneno yamekuwa makali sana, wanavimbiana hadi masuala ya fedha na nini, nyumba na mambo kadha wa kadha. Hili kwako limekaje? Unadhani mabishano haya yako sawa kupitia ugonjwa huu wa Mkubwa Fella?
Aina ya kaka zangu wale sio maswala ya mimi kuingilia. Mi nadhani tu focus tu na ugonjwa wa kaka yetu Fella, tu focus kuhakikisha anasimama tena. Lakini haya Mwijaku kafanya nini? Kaka yetu Dudubaya kafanya nini? Nadhani huu sio wakati wake.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Mungu amwafu Mkubwa Fella, amjalie apone inshallah.
Amin.
Naomba tutoke kwenye habari hizo, nirudi kwa rafiki yako wa karibu Juma Lokole.
Ndio. Ndio.
Mara baada ya Santos kufanya mambo yake na Rita kupitia mitandaoni huko Instagram, Juma Lokole asubuhi akaamka kwa kumkaanga Rita kwamba oh, amekosea si na nini, hawezi kumtoa Zuchu na nini.
Ndio. Ndio.
Maimartha, umeyasikia haya na sisi tunataka kuyasikia kutoka kwako kwenye haya mambo. Mashemeji vipi?
Mashemeji safi tu. Wajua mji huu ukishakuwa na hela, ukishakuwa unajiheshimu, ukishakuwa una watu na unaelewana na watu, maisha yanaenda. Maisha yanaenda. Hakuna mtu yoyote anaweza kushindana na Tosi. Hakuna mtu yoyote anaweza kushindana hata na wewe. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mipango yake. Issue inakuja, Diamond hariziki, ana Zuchu, ana Bimdashi yule cheupe, ana nani, ana nani? Rita inakuwaje amlilie vile? Mimi nadhani hoja iko hapo. Inawezekana ikawa Rita ana mambo. Mwanamke mambo.
Ana kitu
Ana kitu. Mwanamke mambo.
anachokipenda labda Diamond.
Na sio mbaya. Nasibu ni kijana wa Kiislamu, anaruhusiwa kuoa hata wake wanne. Kwa hiyo ruksa, hapana shaka.
Wengine wanamjia juu Rita Wengine wanampa maneno makali, wanasema sijui amejidhalilisha na nini.
Ndio.
Hili kwako unaona liko sawa?
Hapana, Rita hajajizalisha. Kuna wanawake wanatembea barabarani wanasubiri kuitwa. Sembuse kuombwa msamaha, sembuse kuitwa na Diamond Platnumz. Sembuse kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Mimi naona hajidhalilishi. Hiyo ni haki yake kama mwanamke mzuri, mrembo, anajipenda. Angekuwa hana hadhi ya Nasibu asingeng'ang'aniwa. In short ni kwamba Nasibu anamng'ang'ania Rita.
Sawa sawa.
Na Rita, fungua milango. Rita hajaolewa.
Yaani kwamba msamehe.
Si hajaolewa.
Martha, Zuchu anakusikia Zuchu.
Zuchu anafahamu Nasibu kijana wa Kiislamu.
Mke yule.
Jamani Waislamu mke wangapi mwisho?
Arba.
Wanne.
Wanne na
Sasa hapana shaka.
Sasa
Okay.
Tatizo iko wapi?
Okay, leo Maimartha, kupitia peji zako nimepata habari nyingine mpya sana.
si ndio?
Wewe.
Umetusanua kwamba kuna kinachoendelea kati ya msanii Harmonize na Abigail Chams na amesababisha ugomvi huko Makondeni, Konde Gang Village ya Pakaliki, kwa mujibu wa wale ambao umezungumza wewe. Hili likoje? Tuambie ukweli kiundani zaidi.
Tunamfahamu Abigail ni mwanamuziki, umri wake mdogo lakini mambo yake makubwa. Masuala kwenda kutumbuiza Dubai huko, balozi wa UN na kadhalika. Lakini kwa Harmonize inaonekana kuna kitu ambacho pia Abigail hajaweza kukisahau. Abigail amezoea kuchati na Harmonize, amekuwa akimpigia simu na imefikia mahali ana chati naye message ambazo Kajala hajapenda.
Umefika mbali.
Umefika mbali. Kwa namna hiyo yakawa mambo si mambo. So ni wakati pia wa kuambiana kwamba kila mtu acheze mechi zake. Kila mtu acheze mechi zake.
Kwa hiyo Abby Chams kuna namna alikuwa anazungumza mazungumzo ambayo unajua mpaka Kajala hajapendezwa nayo, manake ya kimahusiano.
Anavuka mipaka.
Usiulize. Mtoto amechangamka yule. Sungura amemkaba tembo. Hatari.
Kwa hiyo
Abigail, wewe unaambiwa asubuhi, mchana, jioni anazungumza na Harmonize. Hizo message usiseme.
Kizungu.
Kiingereza.
Kajala hajaelewa kabisa.
Sasa yule mtoto Abigail naye atakuwa anatafuta kitu na familia ya Kajala, kwa sababu huko back tushawai kusikia kwamba kulikuwepo vurugu tena kati ya aina Paula kwa Marioo kama sikosei.
Yeah.
Sasa hivi tena limekuwa vuguvugu hilo kwa Harmonize. Huyu mtoto anataka nini na yeye?
Tunaweza tukasema akuanzae mmalizie. Inaonekana alianza na sasa anaona amalizie. So for this mimi naomba niwatakie tu kila la heri, kila la heri kwa Kajala, kila la heri kwa Paula, Abi na Harmonize pia.
Sasa kama umeona waraka wa Lulu Diva kuhusiana na wanawake wasanii wa kike wanabambikiziwa sana maugomvi kwenye masuala ya mahusiano.
Yes. Ndio.
Najua Maimartha utakuwa unayajua ya ukweli ya ndani kuhusiana na Whozu, Wema Sepetu na Lulu Diva.
Ndio. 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 Ndio.
Ushemeji fulani hivi. Na Lulu Diva sio mara ya kwanza, hata kwa yule ambaye alikuwa mwanaume Hamisa inasemekana alienda naye na nini, kwake michezo ya kawaida.
Ninachokifahamu, Lulu Diva ni rafiki wa kupindukia wa Whozu. So wakubwa mmenielewa.
Sio wa Wema, wa Whozu.
Wa Whozu. Awali alikuwa na urafiki na Wema, lakini urafiki wake na Wema umekwisha. Sasa ni rafiki wa kupindukia na Whozu.
Ha? Yaani nje ya ushemeji.
Hata saa 8 usiku utamkuta na Whozu. Alfajiri utamkuta na Whozu. Mchana saa 9 utamkuta na Whozu. Huyo ndio Lulu Diva.
Okay.
Diva Divana, the sexiest. Yes.
Sasa Wema si alikuwa ameachana, nasikia ameachana na Whozu. Sasa atakuwa amechukizwa na nini hapa?
Wameachana. Ya dunia mengi, lakini fahamu tu wakati wowote ukimtaka Whozu, Lulu Diva anakuwepo. Yeah.
Kama kifungashio.
Mimi dada, kitu ambacho swali ambalo nimetumwa na wananchi nije nikuulize ni kwamba unawezaje kumaintain mahusiano yako na wasanii licha ya kuwapiga spana kila siku, kwa sababu huko mitaani mbea anapigwa hadi mawe huko, lakini wewe umeenda, umbea wako umekuwa international, lakini hata nimekuona hapo ulipofika wasanii wote ni peace tu, wanakukumbatia na nini, asubuhi mmechambana Instagram, mnakutana mnacheka.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Unawezaje kumaintain hii hali?
Mimi ni mtu ambaye ninajielewa, naiheshimu kazi yangu. Nikiona hapa kuna mahali nimevuka kidogo mpaka, huwa namtaka mtu radhi. Nikihesabu hapo ndani na kama wasanii watatu nimewaomba radhi. Yeah, nimeomba radhi.
Kiubinadamu kiungwana.
Ungwana ni vitendo, na ni kwa sababu naheshimu kazi yangu na naomba radhi kwa mantiki ya kwamba sikusingizia, naomba radhi kama alijisikia vibaya mimi kutoa siri yake.
Okay. Sawa sawa.
Ehe.
Mimi nafikiri kwa kumalizia, dadangu Maimartha, mara ya mwisho napiga story na Mwijaku kwa Serena Hotel, akasema Maimartha nitaenda kumfungulia mashtaka.
Naam. Ndio.
Na sasa hivi ndio maana nakumbuka kwamba kwa nini Manara anataka kumfungulia mashtaka, kwa sababu Maimartha kuna za ndani ambazo ulizungumza za Mwijaku na mke wake ambaye sasa hivi hawako sawa.
Mtume. Ndio. Ndio. Mwijaku ni kakaangu, Mwijaku ni role model wangu. Mwijaku mimi napenda kumuita chairman. Sijawahi kumuongezea wala kumpunguzia stori yake. Sijawahi kupepesa. Ya, na habari nilizonazo inasemekana kwamba mke wake yuko ndani ya nyumba anampikia chai, anampikia ubwabwa, anampikia sambusa, anampikia urojo. Inasemekana anamtandikia kitanda, wanajifunika shuka.
Okay. Kwa sababu burudani.
Ndio inasemekana hivyo.
Kwa anatuigizia sasa.
Sijajua sasa, lakini mimi habari nilizonazo ndizo hizo. Sasa sina uhakika kama wameelewana usiku wa leo au wameelewana jana, lakini nilizonazo hapa sasa hivi ndio hivyo.
Si ndio? Basi mitindo naopa vipi nao tuache au tuwape neno kidogo, maana watu wa China nao.
Ndio. Mitindo na Wolper ni mahusiano, walianza kama ndoa na sasa wamekuwa wanafanya co-parenting. Ya mimi ambacho ninakiheshimu kwa Wolper ni jinsi anavyomheshimu yule baba mtoto, lakini maneno aliyozungumza juzi yamenitisha kwamba anahitaji kijana. Mbona vijana wako wengi tu, kwa nini atafute? Hata mume wake ni kijana. Kwa hiyo unaona wazi kwamba kuna kitu ambacho kinamchangamsha. Kuna kitu ambacho kumradhi, kinampa ulimbukeni. Yawezekana ustaa wake, yawezekana labda duka lake. No, umezaa na mtu, una jambo, mpe heshima yake kama baba. Unatafuta kijana gani? Mbona kama unakuwa ujanja ujanja huo tena? Mwanamke
Ametengeneza ajira sasa hivi watu nasikia kwa Instagram wana DM kwa Wolper, kila kijana atakao karibu sasa.
Nilivyoelewa mimi, kijana anayemtafuta sio vijana ambao nyinyi mnafikiria.
Tuambie.
Kijana anayemtafuta ni kijana shebabi. Wewe ukae na Wolper masaa 24 ushindwe kuomba jambo?
Sio kweli.
Mwaka.
Kijana anayemtafuta Wolper ni kijana aliyeshiba, kijana anayejielewa. Yaani ikiwezekana hata mtoto wa tatu na wanne twende.
Okay. Na alivyosema anaweza kukata mwaka hajafanya.
Inawezekana. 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 Wolper ni mtu ambaye anajielewa. Inawezekana kabisa. Wolper ni moja kati ya wasanii wanaolipa mkopo. Wolper alikopa, samahani. Alikopa. Na yeye mwenyewe anasema wazi. Alikopa. Ya, inawezekana alijenga nyumba au alifungua biashara, lakini alikopa, na anasema kabisa kwamba mimi ni star ambaye ninalipa mkopo vizuri. Kwa hiyo kama anaweza kutimiza majukumu yake mengine vizuri, hilo jingine ni jambo dogo.
Si ndio?
La mwisho kutoka kwangu. Hii real show yao ya Queen's Drama, kwa upande wako, kwa hizi episode mbili ambazo ushaona, unaona kweli inaenda vizuri au kuna namna pia wanaharibu?
A-list wanafanya vizuri jamani. Mimi ni mtu ambaye ninapenda vitu vizuri, wanafanya vizuri, wameanza vizuri, ila ninachokiona wanajitoleaje siri zao? Yaani ukimkuta Wolper na Irene Uwoya kama vile wanasutana, wewe ndo muongo, muongo wewe. Kwa hiyo waifanye iwe na drama, lakini wabaki na heshima zao.
Sasa.
Lakini nawapongeza sana.
Basi Maimartha, sisi tunakushukuru sana.
Ndio. Haya, asanteni.
Tutakie usiku mwema, kila la heri.
Haya, asanteni.
Usituchoke, tutakuja tena.
Inshallah.